Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameagiza kuachiliwa kwa pikipiki zote za bodaboda zilizokamatwa na maofisa wa kaunti. Sakaja aliyekutana na wafanyakazi wote wa kaunti baada ya kuchukua hatamu za uongozi ametoa maagizo kadhaa akiahidi kubadili hadhi ya mji huu. Gatete Njoroge anatuarifu zaidi.
Ikiwa wiki yake ya kwanza afisini baada ya kuchukua hatamu za uongozi, Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alifanya kikao na wafanyikazi wote wa kaunti ya Nairobi. Amri yake ya kwanza ikiwa
Nimeona kuna manduthi mingi hapa, kuna manduthi zimewekwa sijui huko chini. I want all of those bikes released today to their owners. Tuliwa promise hivyo, tuwasamehe. Then we shall give them, si tulisema order. Tutaambia watu wa pikipiki, this is your drop off and pick up. Isiwe ati tumewadharau ati ni watu wadogo wasingie town. Town sio wadosi peke yao. Also Uber drivers wale wa digital, muwatafutie mahali ya kupick na kudrop watu, si ati mnawashika, pia wao wanatafuta.
Sakaja akiongeza kuwa serikali yake itatenga maeneo maalum kwa wachuuzi wadogo wanaouzia bidhaa katikati mwa jiji ili kuzuia mtafaruku wa mara kwa mara baina yao na maafisa wa kaunti.
Wafanyabiashara wajue biashara inafanywa hivi. Hawkers wajue pali ya hawkers ni hapa. Si kusema ati mfungulie kila mtu kila mahali. There must be order in this city. Sawa sawa? And we must be clear about that. We will meet with them, we will agree, we will designate areas ili wafanye biashara yao.
Kuhusiana na swala la unyakuzi wa ardhi, Gavana Sakaja amesema kuwa ardhi za kaunti na maeneo yaliyonyakuliwa yatarejeshwa kwa serikali ya kaunti ili kufaidi wakaazi.
Our town halls and social halls lazima zirudi. Zile watu wameanza kugrab grab, turudishe zote. In fact, that is a direct order to the inspectorate. Kama unajua pale tumekuwa na our city, our town halls that are being used illegally, please go remove those people immediately. We must take it back to the community.
Swala la taka ambalo limekuwa donda sugu jijini, Gavana Sakaja ametoa agizo kuwa maeneo mapya yatengwe ya kutupa takataka.
This weekend we've cleaned the city, but tumeona pia hawa watu hawana mahali ya kudump. So I've ordered 30 new skips to be installed in town today. 30 new skips in different areas. Tukishakuwa na enough places within the markets and the back streets zote, nimetembea yote jana na juzi. Once we have that, sitaki kuona mkokoteni ya takataka town. Mkokoteni hiyo ya kubeba mizigo, because they are the ones who are dumping at night.
Maswala mengine ambayo amesema atatekeleza ni pamoja na kuhakikisha kuwa kuna usawa katika nafasi za ajira, kuimarisha mfumo wa kutoa malipo kwa wafanyikazi, kuwepo kwa utu baina ya askari wa kaunti na wakaazi, kuimarisha ukusanyaji ushuru hadi kufikia shilingi bilioni 20 kila mwaka.
Kitu ya kusikitisha tena, watu wangu nimewatuma pale St. Peters, wamefika na bado wanaambiwa wajapewa oda. Ni oda gani hiyo yenye mtu anafaa pewe tena pale St. Peters? Na mkubwa wetu Governor Sakaja ametoa oda.
Ni maagizo ambayo wakaazi wanatumai yatatekelezwa ipasavyo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.